Mwanamke akimjua Mungu ni hatari kuliko mwanaume, si unajua? Mwanamke ndiye aliyeongea na nyoka. Mwanamke anajua sauti ya nyoka na sauti ya Mungu zote. Ndiyo. Akija nyoka wanaongea, akija Mungu wanaongea, akija Adamu wanaongea. Mwanamke yuko karibu kwenye ulimwengu wa roho kuliko mwanaume. Yaani ulimwengu wa roho, kama una mkeo wewe akikwambia kitu acha acha. Wanawake wepesi kusikia sauti ya Mungu kabla ya wanaume. Mwanamke ni mtumishi wa Mungu hatari sana. Yaani wanawake wanaweza kumtumikia Mungu effective kuliko wanaume. Mimi nakwambia ukweli, mwanamke ukiamua kabisa kutuna kabisa, kwanza Roho Mtakatifu, Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema wanafunzi wote wakakimbia kwa mbali sana wakamfuata, wanawake wapo. Yaani Yesu anapata kula kichapo, anamwambia bwana wangu kunywa maji. Wanatimuliwa, wanawake wapo. Mpaka msalabani Yesu anasema, anamwambia Yohana, angalia mama yako. Yesu yuko pale. Mariamu Magdalena, mwanamke wa kwanza kwenda kaburini. Anakwenda kaburini sio kwamba anakwenda kumwona Yesu amefufuka. Yesu amezikwa juzi. Na Yesu amekufa kwa kuchomwa chomwa mikuki, ana madamu. Mwanamke huyu anataka ule mwili wa Yesu aupake mafuta.